Mambo vipi mtu wangu, hii ni time ya kupeana update ama kupeana zile taarifa ambazo zimechukua nafasi kubwa katika masuala ya kimichezo. Ni time nyingine tunarejea hewani na tunakudondosha taarifa hii hapa. Kama bado huja subscribe channel hii bana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana za kimichezo. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za kimichezo sisi tunadondoshea hapa ndani. Kama umesha subscribe channel hii, basi utakuwa wa kwanza kupata zile taarifa zote hususan masuala ya kimichezo. Na kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili la Januari, hivyo taarifa pia ni nyingi sana. Lakini leo na taarifa moja kutoka ndani ya klabu ya Simba. Na taarifa hizi bana, Simba baada ya kutoka draw ya makundi, Simba ikipangwa kundi D pamoja na Esperance de Tunisia, akiwepo pia Petro da Luanda kutoka Rwanda, akiwepo pia Simba mwenyewe pamoja na Stade Malien kutoka kule nchini Mali. Simba imeandika historia mpya katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi katika msimu huu wa 25 na 26. Iko hivi. Kwa nini Simba imeandika historia nyingine tena? Simba kwenye kundi lake hili haijawahi kukutana na Esperance da Tunis. Hivyo hii ndio timu ambayo inakwenda kuiongezea Simba credit katika michuano ya kimataifa. Ukiangalia vilabu vikubwa kama Al Ahly, kina timu zingine kutoka kule nchini Morocco, Algeria zimeshacheza na Simba katika hatua ya makundi klabu bingwa. Lakini kipindi hiki Simba amekuja Stade Malien kutoka Mali, amekuja pia huyu Petro da Luanda kutoka kule nchini Angola. Hivyo Simba wameongeza credit nyingine ndani ya kikosi chao kwamba wanakwenda kumaliza na wale majiant wote ambao wanahusika katika soka la Afrika. Ukiangalia Tunisia ni miongoni mwa nchi bora kwa ukanda wa Afrika, nafasi kama si ya tatu katika vile virabu vya soka ama ubora wa nchi, ubora wa soka kwa upande wa Afrika. Hivyo Tunisia ipo nafasi kazile zile nafasi nne za juu. Hivyo Simba imeongeza credit nyingine ndani ya vilabu hivyo ambavyo watakwenda kupambana navyo katika raundi hiyo ya hatua ya makundi. Katika hatua ya makundi Simba wanaanza nyumbani dhidi ya Petro da Luanda, na hii itakuwa ni Novemba 21 mpaka 23. Simba tanzia nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya wahao Petro da Luanda kutoka kule nchini Angola, moja kati ya vilabu bora kabisa kwa ukanda huu wa Afrika, na ni moja kati ya klabu ambayo inashiriki mara kwa mara michuano ya CAF. Hivyo Simba amekuwa na wakati mzuri pia katika michuano ya CAF. Tusubiri msimu huu akiwa na benchi jipya la ufundi akiwepo Dimitri Batov na wasaidizi wake pamoja na Selemani Matola, namna gani wataipeleka Simba katika nchi ya ahadi katika msimu huu wa 25 na 26. Baada ya hapo Simba atakuja kumaliza makundi na hii itakuwa ni Januari 12, 13 mpaka 15. Hii itakuwa ni Februari. Yes, Februari 13 mpaka 15, na Simba atamaliza na Stade Malien katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Umeona namna gani kwamba Simba ana advantage kubwa ya kufuzu hatua ya hatua ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa, kwa sababu mchezo wa mwisho anamalizia nyumbani, na hii itakuwa ni do or die. Na Simba tunaelewa michezo ya nyumbani ya maamuzi huwa wanaitendea haki kweli kweli. Hivyo tusubiri uhondo kutoka ndani ya klabu ya Simba, na kama nilivyokuambia hapo awali, Simba taanza na Petro da Luanda katika dimba la Benjamin Mkapa, na hii itakuwa ni kati ya Novemba 21 mpaka 23, yani 21 mpaka 23 michezo hiyo itapigwa. Na baada sasa ya hapo Simba atakuja kucheza na Stade Malien. Yes, mchezo wa pili Simba atacheza na Stade Malien na hii itakuwa ni kule nchini Mali. Baada ya kucheza na Stade Malien, Simba wataenda kucheza na Esperance de Tunis kule nchini Tunisia. Baada ya hapo Simba atarejea nyumbani Simba na atacheza mchezo wake wa tatu na Esperance pia ya Tunisia. Baada ya hapo Simba atasafiri kuelekea Atletico kule Angola kucheza na Atletico ya Angola, na baada ya hapo sasa Simba atarejea katika dimba la Benjamin Mkapa kumaliza mchezo wake wa mwisho wa makundi akiwa na Stade Malien kutoka kule nchini Mali. Basi hii ndio rekodi mpya ya Simba katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa mwaka huu wa 2025 na 26. Simba anakwenda kuandika historia mpya akiwa na Esperance de Tunis ya mabingwa wa zamani hawa wa klabu bingwa barani Afrika miaka ya 2000 huko. Pia atakutana na Petro da Luanda, mabingwa hao kutoka kule nchini Angola, pamoja na Stade Malien, yes, ya Mali. Basi hii ndio rekodi mpya ya Simba CAF katika michuano ya kimataifa, na rekodi hiyo anaianza msimu huu akianza na Petro da Luanda katika dimba la Benjamin Mkapa. Baada ya hapo atawafuata wa Mali na nazungumzia Stade Malien. Baada ya Stade Malien atakuja kucheza na Esperance de Tunis. Baada ya hapo atakuja kumaliza na Stade Malien pia katika mchezo wa mwisho wa marejeano ambapo Simba atamaliza mchezo huo katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ndio taarifa ambayo nimeona nikupenyezee. Yes, wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako ya habari za michezo na burudani, cha kufanya gusa tu neno subscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari.